Chemka.
Mm.
Binafsi naamini kwamba atatusaidia kuelekea kwenye mabadiliko ambayo tunahitaji, na nichukue nafasi hii kuwapongeza sana pamoja na viongozi.
Mm. Okay. Pamoja na ujio wa CEO mpya Andre Mtine.
Ya Andre Mtine naye tutamkaribisha sana timu ya wananchi.
Okay. Sawa, mmefanikiwa sana kutembelea kwenda kujitoa katika matukio tofauti tofauti, kwenda kufagia hospitali tumeshuhudia, kwenda kuwasaidia wazee tumeshuhudia hilo, lakini pia mmekuwa mkihamasishana kama wanayanga kwenda kuzitazama mechi Dar es Salaam. Hii nguvu huwa mnaitoaga wapi kaka?
Unajua tulikosa matokeo mazuri kwa muda mrefu na sasa hivi tunapata matokeo.
Mm.
Unajua timu huwa imegawanyika sehemu tatu.
Mm.
Kuna uongozi, kuna wachezaji pamoja na wanachama. Sasa viongozi wetu wamefanya kazi nzuri sana ya kusajili timu nzuri na kuweka muundo mzuri wa uongozi pale juu.
Mm. Kabisa. Mhm.
Tunaona wachezaji wetu tumepata benchi nzuri la ufundi, wachezaji wazuri, wanatimiza majukumu, wanatoa matokeo mazuri uwanjani.
Kabisa. Mm.
Kwa hiyo jukumu letu sisi kama mashabiki na sisi kama mchezaji wa 12 ni kwenda uwanjani kuwashangilia.
Mm. Kabisa. Na kujitoa kwenye jamii pia
Kwa sababu hii ni timu ya wananchi, lazima tuwe karibu na jamii.
ya wananchi. Okay. Haya, sawa. Sasa tuje kuzungumzia swala mahususi ambalo limetuleta studio hii leo. Karibu sana.
Nashukuru.
Mm.
Kubwa ambalo nimeleta leo ni pamoja na kama alivyozungumza afisa habari wetu ndugu Ali Kamwe, ni mchezo wa tarehe 8.
Mm. Ali Kamwe ya. Tarehe 8.
Iwe jua iwe mvua, tunataka Mwarabu afe kwa Mkapa.
Nataka mara
Kwa hiyo nawatia hamasa wanachama, wapenzi na mashabiki wa Yanga kwenda uwanjani siku ya tarehe 8 mwezi wa 10 kwa ajili ya kwenda kuongeza hamasa kwa wachezaji wetu.
Mm. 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 Okay. Sawa, yuko hapa ndugu yetu Mwagama ambaye ni katibu wa tawi la Yanga Morogoro. Hivi ni Morogoro mjini au Morogoro kwa ujumla?
Mimi na nafasi mbili, katibu wa tawi la Morogoro mjini, lakini pia mimi ni katibu wa matawi yote ya Morogoro.
Mhm. Ah, okay, yote ya Morogoro.
Yes.
Sawa sawa. Labda wakati tunazungumzia kuelekea hii hamasa ya kuelekea mechi ambayo tunaizungumzia ya tarehe 8 kati ya Yanga na Al Hilal kutoka pale Sudan.
Ndio.
Tumeweza kuona juzi Yanga wamezindua application, wameweza kuzindua website pamoja na UCCD, USSD. Kwa takwimu ambazo Yanga ameziweka hapa, watu ambao wametembea kwenye tovuti ni watu wengi sana, watu waliopakua application ni takriban watu 43,000, lakini pia watu waliopakua application kwa iOS ni watu 32,000, lakini pia kwa USSD ni 7,000 pamoja 7,500. Wewe ni moja kati ya wahamasishaji wakubwa ambao unahamasisha watu waelekee kule Dar es Salaam na taarifa zote wanazipata humu. Tuanzie kwenye hili swala la uzinduzi wa application.
Ndio.
Yeah. Unawaambia nini mashabiki kuweza kupata taarifa nyingi kuelekea huko Dar es Salaam?
Kwanza awali tulikuwa na application ambayo baadaye ilikuja ikastuck.
Yeah, kabisa.
Mimi nadhani nilikuwa mtu wa kwanza kujiunga na hii application wakati ikiwa inazinduliwa pale.
Hii hapa mpya.
Hii mpya hii.
Okay.
Kwa kweli ni nzuri sana.
Mhm.
Ni nzuri alafu ipo kisasa zaidi kuliko ile ya awali.
Ya awali.
Kwa hiyo nadhani kila mwana Yanga anapaswa kuipakua hii na kuwa nayo kwenye simu yake, hasa katika kipindi hiki cha miezi miwili ambacho ametoa viongozi, ambapo unaichukua bure na baada ya hapo utaanza kulipia shilingi 2000.
Mm. Mm. 2000, yeah.
Kwa hiyo nadhani ndio maana baada ya siku mbili tu unaona tayari kuna watu ambao 3,000 wameshaipakua.
Mm.
Na nadhani mpaka kufikia mwisho wa wiki hii itakuwa na watu wengi sana. Lakini na kuna taarifa nyingi sana za muhimu kuhusu wachezaji, klabu.
Yeah. Kabisa. Mm. Mm.
Unaweza pia kujisajili, hata wewe na Bwana Ayubu mnaweza kuwa mmekaa hapa mnaendelea na kipindi mkajisajili kuwa wanachama wa tawi la Yanga Morogoro mjini mkiwa kwenye ofisi zenu.
Mm. Mm. Yeah, lakini tukiwa mashabiki wa Yanga. Kama sio mashabiki wa Yanga,
Mimi naamini wote nyinyi ni wana Yanga nyinyi.
unaaminije sasa?
Yanga ni timu ya wananchi. Kwa hiyo yani kila mwananchi lazima awe mwana Yanga.
Sawa. Safari inaanza tarehe ngapi? Mchango ukoje? Na safari inakuwa iende rudi au mnaenda kwenda kulala? Tungepata maelezo kuhusiana na safari ya tarehe 8.
Safari yetu ya tarehe 8 ni saa 12 asubuhi.
Mhm.
Tumekubaliana gari zote kutoka matawi yote ambayo yako hapa mjini na matawi ambayo yako pembezoni na wilayani.
Mhm.
Safari itaanzia Puma.
Pale Puma, Sheli ya Puma, eh.
Puma Sheli Msamvu saa 12 kamili tutakwenda, na usafiri huu ni wa kwenda na kurudi.
Okay.
Na kila mwanachama ana Changia gharama za usafiri shilingi 16,000 tu za Kitanzania.
Mm. Hela ndogo sana hiyo. Yeah, hela ndogo sana. Shilingi 16,000 jamani. Safari hii ni kwenda na kurudi.
Yeah.
Plus ticket ama ticket ni watajitegemea.
Tiketi sasa hivi, ndugu mtangazaji, kama unavyojua unanunua wewe mwenyewe kupitia simu yako au unachukua kadi ya N-card.
Okay. Pitia N-card. Okay.
Kwa wale wanachama unaweza kununua tiketi kupitia kadi zao za wanachama.
Okay. Sawa, safari itakuwa ni siku hiyo hiyo, siku ya mechi ya iende rudi na shilingi 16,000, pesa ndogo sana, ni pesa ambayo ukianza kujichangachanga kuanzia.
Siku ya mechi.